Karibu tena katika Mdope Ujuzi. Basi na muda huu nitakuonyesha ni kwa namna gani maombi haya ya ajira ya polisi unaweza kutuma. So utaingia katika kiunganishi cha ajira.police.go.tz, mfumo ambao watu wengi unawapa tabu kufungua, lakini ukibahatika kufungua utapata kuona ukurasa kama huu hapa, ambao wenyewe utakuhitaji kama ni mara ya kwanza uweze kutengeneza account, ambapo utahitajika kujaza majina yako pamoja na email pamoja na password. Hiyo ndio hatua yako ya kwanza. Lakini kama hujaanza kufanya mchakato, ni lazima uzingatie mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza ni lazima uwe na namba ya NIDA. Hii namba ya NIDA ni muhimu sana. Alafu vile vile ni lazima uwe na picha ya passport size ambayo ni soft copy, unaweza ukaiscan au ukaipiga picha kwenye simu yako vizuri na background ya blue. Vile vile uwe na vyeti vya elimu ambavyo umeviweka katika mfumo wa PDF. So hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, vitu vya msingi kabisa. Na unachotakiwa kuzingatia kwamba mwombaji wa ajira hataweza kubadilisha kile kitu ambacho amekiomba. Kwa hiyo uwe makini sana unapoandika barua yako, unaomba kitu gani au unaomba fani gani. Kama ambavyo tangazo kwenye video iliyopita nimekuonyesheni zile fani zote, lakini kama hujabahatika kuiona, basi kwenye link hapo chini nimekuwekea tangazo la PDF ambalo unaweza uka download. So ungana na mimi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Na kukumbusha tu kama hujaweza kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Mdope Ujuzi, basi ni muda sahihi sasa wa kusubscribe. Tuendane hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ni kufungua akaunti yako ambayo yenyewe itaonekana upande wa pembeni kama unatumia kompyuta yako, lakini kama unatumia simu au kishikwambi utakutana na vistari vitatu, utakliki pale, utaingia sehemu iliyoandikwa sign up. Kwa wale ambao tayari wametengeneza account wataingia katika login, lakini wewe ambaye ni mara ya kwanza utaingia kwenye sign up, au kwa lugha nyingine inasema create account, ambapo baada ya kutaka hapo itakuonyesha majina yako ambayo unataka kutumia. Utajaza, utaweka email, afu utaweka na password. Hakikisha password yako ni strong, ambayo itakuwa ina namba, herufi kubwa na ndogo, pia na alama za uandishi. Kwa mfano unaweza kaandika mdope @1234 ikawa ni strong password. Hiyo ni hatua ya kwanza. So hatua ya pili, ukishaingia, umeshatengeneza hiyo, umetengeneza hiyo profile yako, utaingia kwenye mfumo ambao wenyewe itakuonyesha kwamba kitu cha kwanza utaweka namba yako ya NIDA. Utaandika namba yako ya NIDA alafu utaiweza kuisubmit. Baada ya hapo, kama upande utaonekana, kutakuwa kuna vitu vichache ambavyo itakuwa ni edit profile, education, required qualification, apply job. Ni kama hatua chache sana za wewe za kuweza kukamilisha. So hatua ya nne ni kuweka taarifa za mwombaji ikiwemo ni anwani na namba za simu na taarifa nyingine ikiwemo picha ya passport ambayo nilikwambia mwanzo inabidi uwe nayo katika simu yako au kompyuta yako ikiwa katika mfumo wa soft copy. Utajaza nchi, utajaza mkoa, utajaza wilaya ambayo wewe upo, utajaza kata pamoja na postal hiyo postal address, maybe sanduku la posta. Taarifa zingine kama una namba ya NHIF, I mean ile namba ya kadi ya bima utajaza. Kama una ndoa utajaza hapo kwenye marital status, kama wewe umeolewa au hujaolewa utajaza hapo. Lakini kama una ulemavu utaandika kwenye disability, utaweka namba yako ya simu, then utaweka next of kin mobile number, yani mtu wako wa karibu. Sasa hapa kuna kitu kimeandikwa passport size image. Ina maana hapo ukibonya hiyo browse ndipo utakapoweza kupata hiyo picha yako uweze kui-upload kama ambavyo nimekuzungushia hilo duara.
Baada ya hapo utabofya alama ya save kama ambavyo inaonekana. Alafu baada ya hapo tunaenda hatua ambayo inafuata ni kujaza taarifa za elimu. Sasa katika kujaza taarifa za elimu, upande wako wa kushoto hapo utaweka elimu, alafu utachagua sasa level of education, utaweka form 4, utajaza jina la shule, utaweka program. Na kwa wale ambao tunaita kama sio form 4 ni chuo, hapa kwenye professional category unachagua wewe fani yako. Chini utaweka namba ya namba yako ya mtihani. Kama ni chuo utaweka namba yako ya registration namba yako, utaweka mwaka ulioanza, tarehe, mwezi, tarehe, mwaka, utaweka mwezi, mwaka uliomaliza hiyo elimu yako husika, na utaweka division. Let's say ulipata division 1, utaandika division 1, let's say ya point ngapi utaandika hapo mbele. Alafu kama ilivyo ada utaambatanisha na cheti chako hapa ambacho kipo katika mfumo wa PDF ambacho umekiskani aidha kwa kutumia kompyuta au skana yako au umetumia simu yako kuscan, na program zipo kama vile CamScanner na kadhalika. So baada ya kufanya hivyo, unakumbushwa kwamba waombaji wa elimu ya shahada au degree na wale wanaosoma fani watachagua taaluma husika katika kati ya zilizoorodheshwa kwenye professional categories. Kwa waombaji wa kidato cha 4 na cha 6 watachagua form 4 au form 6 kama category of professional category. Kumbe tunakumbushwa kwamba wale ambao wamefika chuo katika hiki kipengele wao watachagua, kama hajafika chuo amesha tu form 4 ataandika tu form 4, kama ni form 6 ataandika tu form 6, lakini wale waliofika chuo hakikisha kwamba unachagua fani uliyosomea. Hatua ya mwisho ni hatua ya tatu ni ya kuchagua kwa kuweka CV, ambapo wenyewe utaiupload tu CV yako, na video inayofuata nitakuonyesha ni kwa namna gani utaandika CV. Kama unapata tabu, usipate tabu, ni tumie comment ya email yako, mimi nitakutumia mfano wa CV na wewe utaweza kuiedit na kuituma. Hatua ya nne ni kujaza maombi ya kazi, kwa sababu mwanzo nimeambia kwamba barua utaandika kwa mkono wako mwenyewe, basi mwombaji atatakiwa kuchagua kazi anayoomba anayoomba kulingana na taaluma yake kwa kupitia sehemu iliyoandikwa find job. Sasa ukifungua tu pale homepage yako ukishajisajili, kuna sehemu imeandikwa find jobs. Kama huioni utakuja hapo kwenye hiyo namba 1 home, alafu utakuja hapo hiyo imeandikwa find job. Sasa ukishakuja hapo utaselect kazi unaotaka. Kama haijatokea basi utaisearch. Na hii unaisearch vipi? Kulingana na kule lile tangazo la kwanza ambalo limetoka kwenye video iliyopita. Either ni computer engineer, una apply let's say for a driver, truck driver or mechanics, whatever, kulingana na fani yako uta search kwenye box kama ambavyo inaonekana hapo. Alafu baada ya kuchagua hiyo kazi yako utabonyeza apply for the job. Kabla ya kubofya hapo, hakikisha ya kwamba unachagua kazi ambayo wewe unaiomba, kwa sababu ukiichagua na ukiapply hakuna tena kuweza kuedit. Kwa hiyo kuwa makini sana na chaguo lako unalolifanya. Hatua ya mwisho ni kuambatanisha barua yako ya maombi ya kazi, ambayo ukishabofya apply itakwambia itakuletea majina yako. Let's say una apply for a job, let's say wewe ni architecture, utatuma, inatokea hivi, alafu kwa chini yake itatokea majina yako, alafu mwisho kabisa inakwambia hapo unaweka file. Baada ya hapo utabofya apply ambayo inaonekana hapo, utabofya apply. Mwombaji wa ajira hataweza kubadili maombi yake ya kazi baada ya kuomba ajira. Kwa ukisha bofya hapo Utakuwa umeshaomba kazi yako. Ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo uweze kujua maombi yako yamefika wapi, utarudi katika sehemu ya dashboard hii hapo upande wa kushoto, maandishi ya blue. Alafu utaona kwamba mwombaji atapokea taarifa zote juu ya maombi aliyofanya kwenye ukurasa wake wa nyumbani, yani dashboard, au sehemu iliyoandikwa applied job. Yani sehemu iliyoandikwa applied job itatokea kama hapa katika desktop. Kwa hiyo huo ndio mwongozo kwa ufupi katika kuomba hizi ajira za polisi. Nakumbusha tu kama hujasubscribe, tafadhali usiache kubonyeza kitufe cha subscribe ili uweze kuendana pamoja, kwa sababu Mdope Ujuzi ni chaneli ambayo inakupa kile ambacho unakitaka. Kwa wale ambao mtandao unawasumbua, issue yao ni ndogo, kwamba ni issue tu ya jam ya mtandao, lakini jaribu kutumia wakati wa usiku ili uweze kuaccess au upate mtandao uliotulia. Na wataalamu wanaendelea kulishughulikia hilo swala. Nadhani within these 2 days mtandao utatulia. Asante sana, karibu tena Mdope Ujuzi. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine.